Kornelio, mtu mchaji wa Mungu. Nani nisomee hapo, na mtu mmoja nisomee hiyo Matendo 10, kule bondeni kabisa kule, wakati Kornelio anawatuma watu kwenda Yafa kule chini kabisa kule. Harakisha kidogo tafadhali. Mstari wa 17 anasema hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani ya nafsi yake, maana yake nini maono hayo aliyoyaona wale watu walitumwa na Kornelio, wakiisha kuiulizia nyumba ya Simoni, wakasema mbele ya mlango, wakaita, akauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo.
Yes.
Na Petro alikuwa akitafakari yale maono, Roho akamwambia, wako watu watatu wanaokufuata, basi ondoka ushuke ukutane nao, usione shawishi, kwa maana ni mimi niliwatuma. Petro akashukia wale watu akanena, mimi ndiye mnamtafuta, nimekuja kwa sababu gani? Akasema Kornelio, hapo ndipo nataka hapo, mstari wa 22. Akasema Kornelio akida mtu mwenye haki, mchaji wa Mungu, aliye na sifa njema kwa taifa lote la Wayahudi, alionywa na malaika mtakatifu ya kutuma watu kwako, uende nyumbani kwake apate kusikiliza maneno kwako. Akawakaribisha wageni. Haleluya.
Yes, amen.
Watu hawa Kornelio akawatafuta baadhi ya watu wake, akawatuma wapeleke hizi habari kwa Petro. Bwana, bosi wetu ameona maono na sisi tumekuja. Lakini wakati wanaitambulisha wakasema, tumetumwa na Kornelio, mtu mchaji wa Mungu anayetenda mema,
Ndio.
na huyu mtu taifa lote linamtambua ni mwema.
Yes.
Katutuma kwako ili utuambie yanayopasa ayafanye.
Ndio.
Msikia hayo maneno? Hawa ni wawakilishi wa Kornelio, wanamwakilisha Kornelio kwa sifa njema.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watumishi wa Mungu wengi siku hizi za mwisho wamekuwa na mashaka ya uwakilishi wa watu, kwa sababu watu wamebadilisha misafara.
Ndio mama. Ndio.
Ukimtuma akuwakilishe utajuta.
Ndio.
Mimi ni mwakilishi wa Bishop Mgeta, ndio kanituma, lakini mwenzangu kanituma, lakini yule mama ana roho mbaya,
Ndio.
anajisikia, ila kanituma. Lakini usimuone anavyohubiri pale, hana chochote, hana lolote.
Ndio.
Yesu tusaidie.
Mababa wa kiroho wanaogopa watoto wa kiroho kwa sababu wamebadilisha misafara.
Ndio mama. Yes.
Ona watumishi wa Kornelio wanachokisema pale, tumetumwa na Kornelio, mtu mchaji wa Mungu, mtu mtaua, taifa zima linamtambua Kornelio, ndio ametutuma utuambie, je, afanyeje? Umeona wa muziki hapo?
Ndio.
Mababa wa kiroho wana mashaka na watoto wa kiroho, maana wamegeuza misafara.
Ndio mama. Yes.
Akienda kule akiambiwa, basi tunamwalika Bishop Mgeta aje kwenye mkutano, anapewa barua anaificha.
Ndio.
Kimya. Nilienda kwa kweli, nilikuwakilisha. Yani wanakupenda, yani wamekusifia, kumbe amekurarua.
Ndio.
Kabadilisha msafara. Unashangaa unalaumiwa. Jamani. Wanasema aliyosema yule mtu aliyetoka mlima moto ni kweli. Huyu mama anajisikia.
Tulimwalika jamani, hakuja, amekataa. Kumbe mwaliko umefichwa.
Ndiyo mama. Yes.
Mababa wa kiroho wana hali ngumu, watoto wamekengeuka.
Ndiyo mama.
Ndio maana madhabahu nyingi anahubiri mchungaji kiongozi tu.
Yes.
Ni ukweli uongo?
Kweli.
Si kwamba ana roho mbaya, hataki kujeruhiwa. Huwezi kumpa mtu maiki ya kurarua. Kararue huko Kariakoo, sio kwenye madhabahu.
Ndiyo. Yes.
Naongea na mtu hapa.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mababa wanaumia, anapata mialiko, anapata mialiko Kongo, anapata mialiko si wapi, si wapi wapi, anasema ni mtume nani? Kila akiangalia hapana. Akiangalia akienda rohoni hivi haisomi, network inakataa. Ndio mtume aende Marekani kwa niaba yako we bwana we.
Ndiyo.
Niko hapa kwa kweli, anamwakilisha yule bishop mnayemuonaga yule. Yaani nashukuru hata kuja hapa, Mungu analeta hapa, yaani ni Mungu. Maana yule hanitaki yule jamani. Sikutaki nikupe mwaliko, shika moto.
Kwa jina la Yesu.
Watu wa Kornelio tujifunze kwao. Hata kama Kornelio alikuwa na mapungufu na madhaifu, lakini walipoenda kwa Petro wakasema tumetumwa na Kornelio, mtu mchaji wa Mungu, taifa lote linamjua.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wakaambiwa yanayompasa Kornelio kufanya. Kwa nini? Walikuwa kwenye msafara mmoja na Kornelio. Maombi yangu mchana wa leo, badilisha msafara.
Yesu. Amina mama.
Umeambatana na akina nani?
Ndiyo.
Huo msafara una lengo gani? Hatima yake ni nini? Mnaelekea wapi?
Ndiyo.
Kuna Mungu hapo. Bwana asifiwe.
Amina.